Mtu mwenye dhambi. Mtu mwenye dhambi. Unawezaje kumwelezea mtu mwenye dhambi? Tunajua kwamba tunaweza tukasema mtu mgonjwa anaumwa. Mtu mgonjwa anaumwa. Mtu ambaye ana njaa tumboni hakuna kitu. Mtu mwenye dhambi yuko katika hali gani? Jambo la kwanza, mtu mwenye dhambi amepotea. Mtu mwenye dhambi amepotea. Mwenye dhambi amepotea. He is lost. Anahitaji, haleluya, anahitaji kuonyeshwa njia. Anahitaji apatikane mtu anaenda kumtafuta aliyepotea. Leo hii ukiwa na kondoo alafu apotee, lazima ukamtafute, si ndio? Asipotafutwa nini kinachotokea? Asipotafutwa anaweza akajikuta anaenda anaingia katikati ya nini? Ya mbwa mwitu, analiwa. Anaweza akakutana na majambazi wakambeba. Anaweza akakutana na wale wachoma mutura faster faster akageuka kuwa mutura. Bwana asifiwe. Kwanza wale hawatakai kuangalia kama ana mimba hana mimba, wakishamuona halali yao. Kwa hivyo mwanadamu aliyepotea kwa ajili ya dhambi anakuwa yuko exposed. Anakuwa yuko exposed. Shetani hawezi kumshambulia mtu ambaye yuko ndani ya zizi. Haleluya. Narudia tena. Shetani hawezi kumshambulia mtu ambaye yuko ndani ya zizi, ambaye yuko ndani ya Kristo. Lakini anapokuwa ametoka, amemtenganisha na Mungu kwa ajili ya dhambi, huyo mtu akipotea ndipo anakuwa sasa ni mawindo. Bwana asifiwe sana. Kama uliwahi kuangalia hizi TV, kama hizi documentary za wanyama, especially like the ile wanaita the Mara Migration, ambapo wale wildebeest wanatoka Serengeti upande wa Tanzania, wanavuka wanaingia upande wa Kenya, na wakifika tena upande wa Kenya wanakaa kuna upande wanarudi Tanzania. Bwana asifiwe. Sasa katika ule msafara kunakuwa kuna wale wildebeest na kunakuwa na zebras. Sasa wanapotembea as a flock, hakuna mnyama anaweza kumtoa, hata simba hawezi kumtoa mnyama kwenye ule msafara. Haleluya. Kwa sababu threat yao wanakuwaga ni predators ambao ni wanyama kama chui, wanyama kama simba, hao wanawawinda, na wanapovuka Mara River wanakutana na crocodile. Lakini pamoja na uwezo wa crocodile, pamoja na uwezo wa simba, pamoja na uwezo wa chui, wanapotembea pamoja hawezi kumtoa. Kwa hivyo crocodile ukiwakuta pale wanapokuwa pale kwenye mto Mara, wanasubiri yule ambaye anaenda astray. Haleluya. Wanamsubiri yule anafanya nini? Anaenda astray. Yaani wasukumane, atakayeenda pembeni ndio huyo wanaweza kumshika. Wanapokuwa wanasubiri kuwinda wale simba sasa, nao simba wanaenda wanawashtua. Wanapowashtua kuna yule anashtuka anaenda pembeni. Huyu anaenda pembeni ndio wanafuatana na yeye, ila hawezi kufuatana na wale wengi. Sijui kama unanipata. So long as uko katikati ya safari, uko on the right track, yule simba hawezi kumtoa yule mnyama pale. Sasa ili amshambulie, anamshtua, anamuondoa. Haleluya. Akishamuondoa, wakati ule anajifikiria ndio anajiokoa, akijifikiri ndio anaenda sehemu ya salama, ndipo anakuwa anawindwa kirahisi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wananielewa? Kwa hivyo hatari kubwa ni kupotea. Ndio maana hata Yesu anapojifunua anasema hivi, I am the way, the truth and life. Kwa nini the way, the truth and the life? Ina maana ukikosea njia utakosa ukweli, na ukikosea ukweli utaenda kwenye mauti. Anasema I am the way, the truth and the life. Ina maana usipomjua Kristo wewe umepotea. Na usipomjua Kristo umepotea. Na ukipotea, njia ambazo sio za Kristo zinaishia kwenye nini? Mauti. We have a practical way ambao tunaona vizuri kabisa, ambapo yule simba anamsubiri atakaenda pembeni, huyo ndio halali yake. Haleluya. Sasa ni vizuri sana Mkristo kuelewa hili, kwa sababu siku zote shetani anakuangalia uko kwenye maombi, uko kanisani, uko katika ushirika. Sasa mpango wake anajitahidi vile atakutoa.
Haleluya. Shetani anajitahidi vile atafanya nini? Atakutoa. Ili akishakutoa sasa akushambulie vizuri. Usikubali kutolewa kwenye njia. Sasa mtu mwenye dhambi amepotea. Na akipotea, sikiliza, usishangae baada ya muda kidogo hayupo. Haleluya. Hayupo, hayupo maana yake nini? Sio lazima hayupo amekufa kimwili, lakini anakufa kiroho. Anakufa kiroho. Anapokufa kiroho ndio maana unashangaa mtu anasema mimi nilikuwa muombaji mzuri, leo siombi. Haleluya. Kuna dhambi alikuwa anaweza kuishinda, leo hiyo dhambi yani ndio imemvaa kabisa. Haleluya. Kuna mambo alikuwa ameyaweza katika ulimwengu wa roho, kuna mambo alikuwa amefanikiwa kuyanyamazisha, lakini leo hii yana nguvu ndani yake. Na Biblia inasema pepo limtokapo mtu, haleluya, haliendi nini? Mbali. Ila baada ya muda liwa linaenda linazagazaga, linakuja, anachungulia huyu mtu bado yuko kwenye njia. Akikuta yuko kwenye njia hapotei. Shetani haendi mbali, anaendelea na shughuli zake. Baadaye anakuja anachungulia, huyu bado yuko kwenye njia. Akikuta bado yuko kwenye njia, atafanya vitu vyake kujaribu kukushtua kutoe. Akishindwa kukutoa, unabaki kwenye njia, anaenda. Siku atafanikiwa akuje akute umetoka kwenye njia. Biblia inasema hivi kwamba yule pepo haingii. Yule pepo fa nini? Haingii. Ila anaenda anatafuta wengine saba, wengine wakali kuliko yeye. Uliwahi kujiuliza kwa nini shetani pepo huyu akatafute mapepo makali kumzidi yeye? Kwa sababu anajua alikuwa pale, ila kuna nguvu ilikuja ikampiga ikamtoa. Na kama kuna nguvu ilikuja ikanipiga ikanitoa, kwa nini nilishindwa? Kwa sababu hiyo nguvu ilikuwa na nguvu kunizidi. Kwa hivyo anajua hata leo nikirudi, ile nguvu ikija itanipiga. Haleluya. Sasa kuliko nije tena nikutwe nipigwe, sasa nafanya hivi, naenda kutafuta reinforcement. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anapotafuta mapepo wengine saba ni kutafuta reinforcement. Alafu ogopa namba 7. Namba 7 ni namba ya nguvu, ni namba ya ukamilifu. Ina maana pale mapepo yanahakikisha yamechukua all the departments. Haleluya. Kila pepo na nguvu zao. Mapepo yale yanayoshughulika na mambo ya zinaa. Haleluya. Mapepo yanayokuja na mambo ya magonjwa. Haleluya. Mapepo yanayohusika na hali ya maskini. Bwana asifiwe. Yanakuja mapepo sio moja, saba. Ina maana kama ni saba, ujue kila department kwenye ulimwengu wa roho inaanza kuwakilishwa ndani yako. Ndio maana Biblia inasema mwisho wa huyo mtu huwa ni mbaya kuliko mwanzo wake. Na ndio maana sikiza nikwambie, kama kuna kitu wanatakiwa watu wasitafute, acheni kutafuta deliverance. Narudia, acha kutafuta maombi ya deliverance. Kama unajua wewe hujafanya maamuzi moyoni mwako, wewe kaa nao mapepo ulionayo. Haleluya. Narudia, kama unajua hujafanya maamuzi ya kuacha uovu, wewe endelea kukaa nayo mapepo ulionayo na hizo shida ulizonazo. Kwa sababu gani? Unapoenda kutafuta maombi ya deliverance, unapoombewa, hayo yanatoka. Yanafanya nini? Yanatoka. Alafu unarudi kwenye zile njia, what will happen? Kunakuwa na multiplication. Yanakuwa na nini? Na multiplication. Ni kwa nini unasikia watu wakisema, mimi hata hii mambo ya maombezi ya kuombewa sitaki, siamini. Yule mtu aliombewa akasema amepona. Haleluya. Akasema na tukaona amepona, akaacha na dawa. Baadaye ugonjwa ukarudi, ndani ya wiki moja akafa. Kwa nini? Ni kwamba maombi yale yalikuwa na nguvu? Ni kwamba alikuwa hajapokea uponyaji? Hapana, alipokea uponyaji. Alipokea. Lakini lile pepo la ugonjwa likafanya nini? Likaondolewa. Lakini alipotoka hapo akarudi kwenye uchafu. Akirudi kwenye uchafu, kama ilikuwa ni cancer stage 2, inakuja ikiwa stage 4. Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama alikuwa ni ulevi tu, akirudi unakuja ulevi na zinaa juu. Amepotea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninakushauri kabisa, until the day Unajua kabisa mimi nimedhamiria kwamba namtafuta Mungu, naingia kwenye njia ya kweli. Wacha deliverance, achana na maombi ya kuombewa. Just train yourself on how you are going to adjust yourself mpaka kwanza utakapoishinda dhambi. Alafu sasa mwambie Bwana, sasa nitakase, kwa sababu ninajua sasa nikipokea ile deliverance, shetani hatapata mlango mwingine wa kupiga. Haleluya. Kwa nini watu wanahama? Anaombewa, anaenda sehemu nyingine, anaenda sehemu nyingine, na kila wakati anavyoenda hakuna wakati, yani hakuna kinachobadilika. Ni kwa sababu hajarudi kwenye njia. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema pale kwamba Yesu alikuja ili kuwatafuta waliofanya nini? Waliopotea. Luke 19:10. Luke 19:10. Luke 19:10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya. Wewe hapo dhamiria kubaki kwenye njia. Dhamiria kubaki kwenye njia. Jambo lolote unaloona linalokutoa kwenye uwepo wa Mungu, jambo lolote unaona linakutoa, iwe ni mahusiano kama urafiki, hata rafiki wa kawaida, wacha urafiki. Sio, unajua watu wengi wanafikiri kwamba urafiki au mahusiano yanaweza kukutenganisha na Mungu mpaka urafiki labda watu wanakupeleka kwenye pombe, au urafiki wa kimwili. Hapana, sio huo tu. Unaweza ukawa na rafiki, unaweza ukawa na rafiki, lakini yule rafiki au yale mahusiano yakawa ndio chanzo cha kukutoa kwenye neema ya Mungu. Sikiliza. Kwa mfano, una mtu tangu asubuhi mpaka jioni maneno yake ni ya duniani. Maneno yake ni ya duniani. Ana maneno ambayo anachokiongea tangu asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu ambacho kinabeba uwepo wa Mungu. Lakini vitu vyote ambavyo yule mtu anavitumia au anavyovinena ni vya kuchafua nafsi yako. Kuchafuka, sikiliza nikwambie, kuchafuka sio mpaka mtu akuudhi. Amina. Lakini kuna maneno naweza kuwa ninaongea kila saa kila saa yakawa na. Kwa mfano, nani anazaliwa akiwa shabiki wa mpira? Nobody. Haleluya. Lakini unaweza kuwa wewe huna interest ya mpira kabisa. Huna, hata ukiulizwa timu ni ipi zinacheza hujui. Lakini all of a suddenly unajikuta una marafiki ambao kama leo wanazungumzia mechi ya jana, si ndio? Wanaanza kutaja, wanataja Man U, wanataja Liverpool, wanataja UEFA, wanataja EPL. Vile vitu wanavyovitaja unaanza kuwa na interest navyo. Haleluya. Kwa hivyo ina maana marafiki zako wana uwezo wa kukuinfluence kupitia maneno yao. Haleluya. Kumbuka tulisema kuna milango mingapi? Mwanadamu ana milango mingapi? Mitano. Kuna mlango ambao ni kusikia, si ndio? Kuna mlango ambao ni kuona, kuna mlango ambao ni taste, kuna mlango ambao ni taste na kuna touch na kuna feel. Haleluya. Na milango hiyo yote shetani anaweza akapita. Sasa mojawapo ya mlango ambao shetani atapita, atapita kupitia maneno, vitu watu wanavyovizungumza, vitu wanavyovizungumza, vitu wanavyovizungumza. On the process unakuwa na transformation inafanyika ndani yako. Haleluya. Hajazungumza mambo ambayo sio ya Mungu, hajazungumza mambo ya kishetani pase, lakini ndani yake hakuna mazungumzo ambayo yanakurudisha kwa upande wa Mungu. So anakuwa na negative influence. Haleluya. Sasa nikuulize, kwa mfano, tangu asubuhi mpaka jioni, kazi yako mmeshinda mkizungumza biashara tu, na sio vibaya, mmeshinda mkizungumza biashara, hujakutana na mtu hata mmoja ambaye hata ameshare kaushuhuda ka Mungu, hata amekuambia nilipokuwa naomba nimesikia Mungu akinitia nguvu kwa ajili ya jambo hili, nilipokuwa nasoma neno nimejifunza kitu hiki. From Monday to Sunday, kwamba wewe neno la Mungu unakuja kulisikia wapi? Kanisani. Lakini watu mliozunguka nao wao wanazungumza mambo ya biashara tu, biashara tu, biashara tu, biashara tu. Ndio maana hata ukienda kulala ukiota unaota mambo ya nini? Biashara tu. Haleluya. Hawajakwambia twende kwenye uasherati, hawajakwambia twende kwenye pombe. Lakini the information ambayo wamekufeed imekuwa juu ya taarifa ya Mungu ndani yako. Ndio maana hata ukifika wakati wa kupiga magoti kuomba, hauwezi kuomba, you are dry. Bwana asifiwe sana. Umekauka.
Kwa hivyo sisi kama watu tuliokoka ni lazima pia we have to be very careful even the friends we have. Hallelujah. Hebu tafuta mtu ili kubaki katika njia. Tafuta hata rafiki. Pamoja na kwamba kwa sababu hatutafanya kazi na waliokoka tu, si ndio? Hatutashinda waliokoka tu. Lakini hebu tafuta rafiki hata katikati yao mlionao, fanya mazoea. Kama sio waambie habari ya Mungu, tafuta ambaye mnaweza kuwa mnaongea naye ili kukujenga. Hallelujah. To strengthen the inner man. Hallelujah. Hallelujah. Ili uelewe ninachokuambia. Linganisha ibada unaokuja asubuhi mapema umetoka nyumbani na ibada unaenda kanisani jioni umetoka kazini. Hallelujah. You feel a very big difference. Ibada ambayo umetoka nyumbani, ina maana unapoingia kwenye maombi inakuwa ni rahisi. Kwa sababu gani? Mwili wako na roho yako haijavurugwa. Lakini umetoka huko kwanza, umetoka huko mnadaiana. Kuna mtu mpaka sasa hivi kwanza hajakulipa ndani, mpaka ulikuwa na hasira naye, hata ulishamwambia nisingekuwa nimeokoka ningekupiga makofi. Haleluya. Yaani unafika kanisani, yani bado mwili, the physical part is stronger than the spiritual part. Kwa hivyo watu unakuta unaenda ukitoka pembeni kwenye uwepo wa Mungu pole pole bila kujua. Dakika ya mwisho unabaki kusema Yesu ni Bwana, lakini kihali halisi ndani yako hakuna Yesu. Ushapotea. Ni mojawapo ya mbinu ya shetani kukutoa kwenye nini? Kwenye kusudi la Mungu. Watu wengine wametolewa hata na kazi. Shetani anatumia kazi. Anaona hapa huko kwenye msafara wa Mungu, anajua huyu ni mtoe, nampa kazi. Na kazi ninayompa hata kuwa na nafasi ya kwenda kanisani. Kwa hivyo yule mtu anashukuru Mungu nimepata kazi. Lakini hii kazi imemtoa kwenye msafara. Amepotea. Akienda huko anachapwa. Hujai kuona mtu amepata kazi miezi mitatu, miezi minne, ameachana na Mungu, watano anafutwa kazi. Na alipata kazi ambayo hakustahili kuipata. Haleluya. Wanaweza amepataje kazi? Nyinyi mnafikiri ni Mungu, kumbe sio Mungu, ni shetani. Kuna miujiza ya shetani. Haleluya. Wakati shetani anaenda kumjaribu Yesu, anamuonesha utukufu. Haleluya. Hivi ulisikia kwamba shetani alimwambia Yesu alimwambia shetani muongo? Hakumwambia shetani nasema uongo, hapana. Alijua anachokisema shetani ni kweli. Alipomwambia nitakupa utajiri wote, alijua ni kweli. Haleluya. Alijua shetani ana uwezo wa kumpa ule utajiri. Kwa hivyo ndio maana Yesu akapinga naye, kwa sababu alijua, Yesu alijua kuna utajiri mkubwa ambao ataupata baadaye. Anajua kazi iliyomleta hapa duniani kwa ajili ya kuokoa watu. Lakini sasa shetani alikuwa anataka amtangulizie Yesu utukufu hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Alitaka amtangulizie nini? Utukufu hapa duniani. Angempa vitu, aangalie aone hivi vitu ni vingi, ni vizuri, lakini angekuwa amepoteza vingi kuliko hivyo. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaomba kazi, anamuomba Mungu kazi, shetani naye analeta ya kwake. Hii ya shetani inakuja ikiwa na kusudi kwamba itakapokuja itamtoa, inapatikana mapema kwa urahisi. Kuna mwingine ambaye anaomba kazi, lakini kazi yake atapewa na Mungu, kazi inampa nafasi ya kuwa na mahusiano na Mungu. Haleluya. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unipe ufahamu. Unapoachilia baraka, nijue ni ya kwako, na isiyokuwa ya kwako Bwana nikaione kama ilivyo, katika jina la Yesu. Amen. Akaione kama ilivyo. Sikiliza, nikupe mfano hai kwenye Biblia. Mungu amemwahidi Ibrahimu kwamba Sara atazaa mtoto, si ndio? Atazaa nini? Mtoto. Na inakuwa ni hivyo, ni kwamba atazaa, na Ibrahimu anaendelea kuamini. Lakini baadaye Sara anamwambia Ibrahimu, hii mpango wa Mungu naona hautawezekana, mchukue huyu mwanamke uzae naye. Haleluya. Na inakuwa alipotembea naye tu akabeba ujauzito. Sasa ule ulikuwa ni mpango wa Mungu. Ina maana ni kitu ambacho shetani anakitanguliza yeye achukue nafasi ya nini? Ya Mungu. Kuna watu wengine baraka zile original zishakwamishwa, walipewa kimvuli. They were given the shadow of the blessings of God. Hallelujah. They were given the shadow of the blessings of God. Anamzaa Isaka, alafu yule Isaka anamzaa Ishmael, alafu yule Ishmael anageuka kuwa ni mwiba.
Mpaka dakika ya mwisho anaambia mfukuze. Haleluya. Leo hii Wayahudi wanapambana na uzao wa Ishmaeli mpaka dunia itaisha, bado wanapambana. Mpaka dunia inaisha, bado wanafanya nini? Wanapambana. Hebu mtamani Mungu akupe kitu original. Mungu akupe kitu original. Afadhali kichelewe lakini kisikutoe kwenye njia ya Mungu. Afadhali kichelewe kisikutoe njia ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Sikiza nikwambie, katika mambo ambayo yanamtoa mwanadamu kwenye njia ya Mungu, ujue hakuna linalokuja bahati mbaya. Ndani yake kunakuwa na kusudi la shetani. Daudi siku moja yuko juu ya nyumba, anaangalia, anatazama, akamwona mwanamke anaoga. Kwa bahati mbaya na kwa tamaa yake akamuita. Baadaye alikuwa ni mke wa mtu, akabeba ujauzito, wote mnajua, mpaka ikafika Uria kufa. Haleluya. Sikiza nikwambie, wakati shetani alifanikiwa kumkamata Daudi kwa kipindi hicho, madhara yake kwa sababu ya lile kosa mpaka leo yapo. Haleluya. Unajua mara nyingi tunasema tuko kipindi cha rehema, nitatenda dhambi alafu nitaomba rehema, Mungu atanisamehe. Let me tell you, unaweza ukasamehewa lakini gharama yake haiondoki, madhara yake haiondoki. Haleluya. Daudi alisamehewa lakini yule mtoto alikufa. Haleluya. Na akaambiwa kwamba upanga hutatoka kwako. Mpaka leo upanga haujatoka kwake, ingawa yeye alisamehewa. Haleluya. Haleluya. We are not supposed to misuse grace. Hii swala mtu anaanguka anasema Mungu naomba unisamehe, Jumapili tutaomba rehema. Let me tell you, some of these things, they are permanent. They are permanent. Na shetani akifanikiwa kupata ule mlango, ukifunguka tu akiingia, anaweza akaingia, anajua hata kaa. Anajua hata nini? Kwa hivyo akajeruhi, hata akija kuondolewa ameshaacha alama. Haleluya. Ameshaacha alama. Msichana mdogo anaenda anajichanganya. Haleluya. Anasoma, anategemea ataomba rehema, lakini ameshaingia, ameshajichafua, amepata ujauzito. Haleluya. Ni kweli kwa Mungu kuna rehema, lakini hii kitu ambacho kimefanyika tayari hauwezi kukifuta, hamwezi kuwa mtoto. Kuna hatima yake. Yule mtoto sio mchafu, Bwana asifiwe, wala yule mtoto sio dhambi. Haleluya. Kwa sababu yeyote aliyekuja hapa duniani kuna kusudi la Mungu. Amina. Lakini kilichopo ni kwamba kama kulikuwa na hatima yake ya elimu isimekufa. Ni kusameha, amesamehewa, lakini elimu yake imefanya nini? Imekufa. Ni kweli umeenda umeiba kazini, si ndio? Umeiba kazini, umeomba rehema kwa Mungu amekusamehe, lakini umefutwa. Haleluya. Umefutwa. Kwa hivyo tusiwe watu wa kumisuse grace. Tusiwe watu wa kutenda dhambi ovyo ovyo. Haleluya. We must safeguard ourselves. Haleluya. We must safeguard ourselves. Kwa sababu akifanikiwa kukupoteza, ndio maana anaambiwa amefanya nini? Amepotea. Na akipotea anakuwa vulnerable, anawindwa, anakuwa mawindo. Yesu anasema kwamba mchungaji, kondoo moja anapopotea katika kondoo 100, anaenda kumtafuta huyo. Kwa nini anamtafuta? Anaacha hawa 99, anawaachia nani? Bwana asifiwe. Si anakuwa na 100, anapotea moja. Akipotea moja, anaacha 99, anaenda kumtafuta yule moja. Ukiangalia ana akili. Ni kwamba akitoka hayuko salama. Lakini hawa si wako pamoja. Kuwa kwao pamoja ni ulinzi tosha. Haleluya. Anajua nikiwaacha wakiwa pamoja ni ulinzi tosha. Amina. Kwa hivyo na wewe unapokuwa kwenye zizi, unapokuwa pamoja, unapobaki kanisani, haleluya, unapobaki katika wokovu, ujue wewe uko salama. Lakini ukitoka hauko salama. Ndio maana anawacha 99, anaenda kumtafuta huyu mmoja. Ana akili, anajua hawako salama. Sasa ili shetani akushinde, anakutoa kwenye kundi, Anakuweka pembeni, alafu sasa anakushambulia ukiwa peke yako. Sasa Mungu akalijua hivyo, ndio maana akamtuma Kristo ili akatafute kondoo aliyepotea. Usikubali kupotea. Usikubali, usikubali, baki kwenye zizi la Bwana.